Ya kufanya ndani ya mwaka mpya. Jambo la pili, kila mmoja atakiwa atazame, je, ametekeleza swala kwa kuzingatia nyakati zake na hukumu zake, khushui na utulivu wake? Mara ngapi sala zimempita? Anatakiwa akae mtu atafakari, vipindi vingapi vya sala vimempita? Sala aitekeleza kweli kweli? Kama alitekeleza ipasavyo, hapana budi amshukuru Allah mtukufu, kwa sababu hizo ni katika taufiki zake. Amshukuru Allah na amuombe Allah ampe ziada ya kufanya uzuri zaidi katika ibada ya sala. As-sala hiya rasul ibadat, na sala ndiyo kichwa, ndiyo msingi wa ibada zote. Fanya haji, chimba visima, jenga madarasa, fanya kila aina ya amali, lakini kama sala wewe katika maisha yako haipo, amali zako zote haziwezi kuwa na manufaa yoyote. Awwal ma yuhasab alayhi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah. Swala ndiyo amali ya kwanza ambayo atahesabiwa mja kwayo siku ya Kiyama. Ikiwa sala yake itakuwa ni sawasawa, imekamilika, itakubaliwa na amali zake zote zitakubaliwa. Lakini kama sala yake haikukamilika, haitokubaliwa na amali zake zote alizozifanya kadhalika hazitokubaliwa. Tukae tukitafakari vipindi vingapi vya sala vimetupita na vimetupita, tulikuwa wapi, tunafanya nini? Kama ni vipindi vingi, haraka tutubie, tutubie kwa Allah mtukufu, tumuombe msamaha na tuweke nia ya kujipanga upya ndani ya mwaka huu 1440, turudi katika ibada, tutekeleze ibada ndani ya nyakati zake, wala tusipuuze, kwa sababu mwaka umemalizika, umri wetu umepungua, na kila siku inavyomalizika unapungua katika umri wetu. Jambo la tatu, tuangalie pesa zetu. Tuangalie pesa zetu tunazipata wapi na kwa njia zipi, na tunazitoa wapi, tunazitumia vipi. Hili ni jambo la pili. La tatu, katika pesa zetu ama mali zetu tunazichuma vipi na tunazitoa katika njia zipi? Tumezitumia vipi katika mwaka uliomalizika? Hautaondoka unyayo wa mja siku ya Kiyama, hautonyanyuka unyayo wa mja siku ya Kiyama, hatta yusal an arba, mpaka aulize kunako mambo manne. Katika hayo manne, kutokana na mali zake, wapi amezichuma na wapi amezitoa. Mpaka yajibu haya masala ndio ataweza kusalimika, kama majibu yake yatakuwa ni sawasawa. Lakini kama hakujali, kama ambavyo leo hii watu wapo tayari kutojali riziki zao wanazipata vipi, kwa njia zipi, hatoweza kusalimika siku hiyo. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo mali hazitaweza kuwa na manufaa, wala watoto hawataweza kuwa na manufaa ya aina yoyote, ila atakayemjia Allah mtukufu aliyekuwa moyo wake aliosalimisha na maasi. Na miongoni mwa maasi ni kula haramu, kutafuta pesa kwa njia za haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha akisema, man lam yubali min ayi babi yakulu lam yubali la min ayi abwabi an-nar adkhalahu yawm al-qiyamah. Yoyote asiyejali ni mlango upi apata riziki zake, manake haramu halali, hajali, anakusanya. Kadhalika Allah mtukufu siku ya Kiyama hatojali ni mlango upi wa moto kumtupia. Kwa tukae tukitafakari, huu mwaka Vipi? Kutoa kuko kwa aina mbili. Kuna kutoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, hata kuidumia familia kadhalika, kuchangia pengine kuna ujenzi wa msikiti, pengine kuna walimu wa madarasa hawajalipwa, pengine kuna uchimbaji wa visima, jambo lolote la kheri, na mtu akaye angalie katika kheri na shari, au katika kheri na masia, wapi pesa zake amezitoa kwa wingi, ni wapi amezitoa pesa zake kwa wingi, na kama amezitoa pesa zake kwa wingi katika masia, na masia haya yakawa yenye kuendelea, haraka atubie na muombe msamaha Mola wake, kwa sababu mauti yakimfika hajatubia, atakapozikwa kadhalika yale maasi yatakayokuwa yanaendelea kutokana na pesa zake alizozitoa yatakuwa yanamfuata mpaka kaburini madhambi yake. Wenye hekima wakasema, idha lam takun laka sadaqatun jariya, ikiwa Allah mtukufu hakukujalia kuacha sadaka yenye kuendelea, maanake hakujaliwa kuwa na pesa ukatoa pengine ikachimbwa kisima, ikajengwa madrasa, au ikafanyika jambo lolote lenye kuendelea, au kulipa walimu wa madrasa, ikiwa hauna uwezo wa kufanya hivyo, kadhalika usiache madhambi yenye kuendelea. Yapi hayo? Katika miamala ya kawaida unaweza kuwa na rafiki yako, anakufuata rafiki yako, ndugu yangu, mimi nimekuja nataka uniazime 500,000 mfano, 500,000 kwa sababu nimekwama, nilikuwa najenga baa, nina ujenzi wa baa, nimekwama, nataka uniazime, baada ya mwezi mmoja nitakurudishia. Ukimwazima pesa hiyo akajenga, yale yote yatakayoendelea kufanyika yale machafu ndani ya hilo jengo, una fungu lako sawa na yule yule aliyejenga, sawa na yule yule aliyefanya. Na mauti yakikufika haujatubia na kuacha mchezo huo, utaendelea kupata madhambi ndani ya kaburi lako sawa sawa na yale yanayofanyika ndani ya jengo hilo. Lolote lile, hata katika nini, ujenzi wa makanisa, sisi haturuhusiwi kuchangia, lakini wapo watu ambao pesa zao zimesimamisha tofali zaidi ya 2000. Na hili niwawekeni wazi, simaanishi hatuna ruhusa sisi ya kufanya miamala na wasiokuwa Waislamu, lakini miamala hiyo ichunge mipaka ya itikadi. Allah mtukufu anasema, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum wa lam yukhrijukum an.